Ikulu jijini Dar es Salaam. Hafla ya kuwaapisha viongozi wao imehudhuriwa pia na Makamu wa Rais Mheshimiwa Philip Isdor Mpango, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Spika wa Bunge Job Ndugai, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama na viongozi wengine wa serikali. Walioapishwa ni pamoja na Katibu wa Bunge Joyce Mhambi, Mkurugenzi Mkuu wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU Salum Hashim Hamduni, Mkurugenzi wa Mashtaka Sylvester Anthony Mwakitalu, Naibu Mkurugenzi wa Mashtaka Joseph Sebastiani Pande, Naibu Mkurugenzi wa TAKUKURU Bi Neema Mpembe pamoja na wakuu wa mikoa. Akizungumza katika hafla hiyo, Rais Samia akawataka viongozi hao kuitumia fursa ya kuchaguliwa kwao kwa kuwatumikia wananchi.
Ndio maana nimesema hongereni, lakini mjue kwamba mmebeba mzigo mzito pamoja nanyi kule mnakokwenda. Na kwa sababu uongozi ni kazi ya Mungu, ni imani yangu kwamba mnapokwenda kufanya kazi zenu mtasimama na Mungu pia.
Naye Makamu wa Rais Mheshimiwa Philip Mpango akawataka viongozi walioapa kwenda kuyaishi maadili ya kijamii na kusimamia uchumi katika maeneo yao.
Moja wa wajibu wa viongozi na hasa wakuu wa mikoa, ukiacha ya kuhakikisha amani na usalama katika taifa letu, ni muhimu kujua kwamba kazi kubwa mlionayo wakuu wa mikoa ni kusimamia uchumi wa mkoa.
Naye Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akawataka waifahamu falsafa ya kiongozi mkuu wa nchi aliyewachagua.
Wako kwenye wilaya zenu, tarafa zenu, kata zenu na vijiji. Nenda mkutane nao, nenda mkawasikilize, pokeeni changamoto zao, nenda mtekeleze changamoto hizo.
Mara baada ya kuapishwa viongozi hao wakala kiapo cha uadilifu, zoezi lililoendeshwa na kamishna wa maadili Jaji Sivangilwa Mwangesi.
Sitatumia cheo changu kwa maslahi binafsi au ya familia yangu, ndugu zangu au marafiki zangu au mtu mwingine.
Kutoka Dar es Salaam, Edward Luswaga wa ZBC.